Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Inabidi nizungumzie masuala ya uchaguzi huu mdogo na hujuma ambazo zinafanyika kuzuia wagombea wetu. Pana uchaguzi mdogo kata ya Kibutuka, halmashauri ya wilaya ya Liwale. Mgombea wa chama cha CUF ameenguliwa kwa pingamizi la kuchekesha kidogo, na mgombea amekata rufani kwenye tume ya uchaguzi. Mgombea wetu jina lake ni Bashiru Ismaili Mdohoma. Unapoenda kujaza ile fomu ya kugombea, kanuni zinakueleza kwamba jina la kwanza ujaze jina ambalo ni maarufu, unataka ujulikane. Mtu akisema Ibrahim, kama mimi naitwa Ibrahim Haruna Lipumba, nikijaza Ibrahim pana Ibrahim wengi. Kwa hiyo jina linalofahamika vizuri sana ni jina la Lipumba. Kwa hiyo nitajaza Lipumba. Kwa hiyo bwana kajaza jina la kwanza Bashiru, kajaza jina la kwanza Mdohoma Bashiru Ismaili kwenye fomu za kugombea udiwani kata ya ni kata ya nani ya Kibutuka wilaya ya Liwale. Akaenda kulipia fomu hiyo shilingi 5,000. Kitambulisho chake cha kupigia kura kimeandikwa jina lake ni Bashiru I Mdohoma. Kaenda kulipia shilingi 5,000. Akapewa risiti kwamba amelipia shilingi 5,000 Bashiru Ismaili Mdohoma. Kwa hiyo akawa amejaza ile fomu ya uteuzi na akambatisha risiti ya kulipia fomu yake. Mgombea wa CCM akaweka pingamizi kwamba mgombea wa CUF hajalipa fomu, hajailipia fomu ya kugombea udiwani. Msimamizi ilikuwa kama saa 9 ndio kampelekea taarifa kwamba bwana, umewekewa pingamizi hujalipia. Mgombea wetu akaijibu ile pingamizi, nimelipia, na wewe una vitambulisho vyote vya kwamba mimi nimelipia. Msimamizi wa uchaguzi akafanya maamuzi kwamba nimekubali pingamizi dhidi yako husika na mada tajwa hapo juu. Msimamizi msaidizi, baada ya kupitia majibu ya pingamizi yako, risiti iliyotajwa yenye jina Bashiru Ismaili Mdohoma inakinzana na jina ambalo liko kwenye fomu ya uteuzi ambalo ni Mdohoma Bashiru Ismaili. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo na utofauti wa majina, basi akawa amemwengua asiwe mgombea. Sijui tunaelewana waandishi wa habari. Mfano, tunagombea urais, CCM imteue Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Rais kwenye fomu ile ya kugombea aandike jina langu mimi ni Dr. Magufuli John Pombe. Anapoenda kulipia risiti, risiti iandikwe Dr. John Pombe Magufuli, awekewe pingamizi, ni majina tofauti hayo, halafu tume ikubali pingamizi hili. Si hata mimi nitaingia maandamano kwamba mzee Magufuli vipi, mbona wanakuonea hawa?
Sasa huyu ameenguliwa na kanuni zinamweleza andika jina la kwanza, lile jina maarufu. Amemwengua kwamba Kibutuka mgombea wa CCM amepita bila kupingwa kwa sababu ya tofauti ya majina, baada ya kwamba tume yenyewe inaagiza jina lako unaloliandika mwanzo kwenye karatasi ya uteuzi liwe jina lile maarufu unalolitaka katika majina yako matatu. Kwa hiyo hilo amekata rufani, kaifikisha, kaituma kwa email kwenye tume ya uchaguzi, na sisi tukafikisha hadi kopi jana kwenye tume ya uchaguzi. Mategemeo yetu alau watajibaraguza hapa tena, hapa imekuwa ni kasheshe kubwa hapa. Hata nyie wenyewe ndio mmeagiza hivyo, halafu nyie wenyewe mnasema kwamba majina ni tofauti. Kwa hiyo huyu mgombea wa Kibutuka huyu alipata bahati, alau alipata fomu namba 12 ya kuweza kukata rufaa. Lakini kuna mgombea wa Kiwalani, msimamizi ametoa fomu ya uteuzi kwa mtu ambaye hajulikani, akasema kwamba huyo ndio amepewa fomu ya kuteua. Kwa hiyo msimamizi huyu, lakini pia akampa fomu mgombea wetu. Mgombea wetu alipopeleka fomu, msimamizi akakataa kuzipokea, anasema kwamba tayari tumeshapata fomu nyingine za CUF. Kwa hiyo hata zile fomu za mgombea wetu halali hazikukubaliwa. Tumewasilisha malalamiko haya kwenye tume ya uchaguzi. Mji Mwema, msimamizi amempa fomu za uteuzi mtu asiyejulikana kwa tiketi ya CUF na kumnyima fomu mgombea halali wa chama cha CUF aliyepitishwa na chama. Nadhani tulilishughulikia jambo hili. Sasa siku ile ya uteuzi ndiyo msimamizi anasema kama ilikuwa saa 8 saa 9 kwamba unaweza kuja kuchukua fomu sasa, na mwisho wa kurejesha ni saa 10. Kwa hiyo tumesha ripoti swala hili Tume ya Uchaguzi na polisi na chama kina mpango wa kuiripoti hujuma hii TAKUKURU, kwa sababu rushwa na ufisadi, matumizi mabaya ya mamlaka ni rushwa na ni ufisadi. Katika kata ya Ruaruke, mgombea wetu na viongozi wa chama na viongozi wakiwa na fomu za mgombea walikamatwa na polisi kwa madai kwamba wanaghushi, wakawekwa ndani siku ile ya uteuzi, tukashughulika, wameachiliwa saa 11, muda wa kurejesha fomu umeshapita, ndio ameachiliwa mgombea wetu wa Ruaruke. Taarifa hizi tumeziripoti pia Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Katika kata ya Njia Nne Mkuranga, msimamizi amemwengua mgombea wetu kwa pingamizi la hila bila kumpa fursa ya kukata rufaa. Amemnyima fomu namba 12, maana huwezi kukata rufaa bila kuwa na fomu namba 12. Kwa hiyo mgombea wetu kanyimwa, ameambiwa kwamba bwana, kitongoji unachoishi hatukielewi sisi, basi nipe nani fomu ya kukata rufaa. Amenyimwa fomu ya kukata rufaa, toka hapa usitupotezee muda, hatuna mgombea Njia Nne. Kata ya Mabatini Mwanza, msimamizi amemwengua mgombea wetu kwa pingamizi la hila na hakumpa fursa ya kukata rufaa. Ruvu Kibaha Vijijini, Msimamizi wa uchaguzi amemuondoa mgombea wetu, amemwengua mgombea wetu kwa pingamizi eti kwamba fomu yake ya uteuzi haijaambatisha ratiba ya mikutano. Hakuna sharti la kusema kwamba unapopeleka fomu ya uteuzi uweke ratiba ya mikutano, hujateuliwa utakuwaje na ratiba ya mikutano? Alipoomba fomu ya pingamizi namba 12 amenyimwa, amekataliwa fomu ya pingamizi ya kuweza kukata rufani. Taarifa hii pia tumezipeleka Tume ya Uchaguzi. Kata ya Rugenge, wilaya ya Kakonko, mkoa wa Kigoma, mgombea wetu na familia yake walitekwa na jeshi la polisi wakiwa njiani kurejesha fomu. Waliachiliwa saa 12 jioni, muda wa kurejesha fomu umeishapita. Tumetoa taarifa hiyo kwenye Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Mgombea wetu Kilindoni, kata ya Kilindoni Mafia, mhasibu wa halmashauri na mkurugenzi wamekataa kupokea pesa za kulipia fomu na kutoa stakabadhi kwa mgombea wetu. Na kwingine baadaye tena mhasibu akatoa stakabadhi kwa mtu mwingine ambaye sio aliyeteuliwa kugombea kwa tiketi ya CUF. Tumeripoti hujuma hizi kwa vyombo husika ikiwemo TAKUKURU.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.